Viongozi wa dini tuchuje maneno ya kumsema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani yeye ndiyo kiongozi mkuu wa nchi na ndiye mchaguliwa na Mungu katika laana ya kumsingizia Mungu. Yaani mtu anamsingizia Mungu, sisi tunamnyamazia. Lazima tumwambie bwana, yeye wataka mawazo yako zungumza, lakini usimsingizie Mungu. Hii kawaida ya kumsingizia Mungu si nzuri, alitalaana hii. Na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi vyama vingine. Hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza kiimani. Swala la kiimani hapo halipo. Kuna biashara ya siasa ambayo ina kanuni zake. Yaani kiongozi wa dini akitumika jukwaani kuomba kura hawakilishi dini, anawakilisha mfumo wa kile chama na mambo ya kile chama. Hiyo ni biashara ya siasa na ina kanuni zake. Kwenye dini huku isiletwe, kwa sababu huyu kiongozi wetu wa dini anaungwa mkono na watu wa dini zote. Hawezi kuwalazimisha watu wa dini yake au wa dini nyingine waingie pale kiimani, hawezi kufanya hivyo. Viongozi wa dini wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa. Kwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, na kwangu shekhe ni sehemu ya jina, imamu mkuu wa Masjid Mnyamani Buguruni, na ni mratibu wa taasisi ya mashekhe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ni mwenyekiti pia wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, na pia ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Upande wangu ni wa ushauri wa mambo ya dini na mambo ya jamii. Iteni kwa ajenda moja tu ili niwape nasaha sasa viongozi wenzangu wa kidini wachague maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pale wanapoamua kumzungumzia. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumewaona na kuwasikia baadhi ya viongozi wa dini wakimshutumu kwa maneno makali na kejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi mmoja wa dini amenukuliwa akisema, nami namnukuu, "Huo ukweli ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Huo ukweli, namnukuu, ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo." Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukiusimamia hauko salama. Watu wakubali kutawaliwa na sheria, na nchi hii utawala wa sheria umeshuka, utawala wa nchi umeshuka, utawala wa nchi. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania Na wenzetu wanapotazama popote pale. Ni ukweli ulio wazi kwamba maneno haya, nchi inaongozwa kisheria, sio na mtu. Mlengwa mkuu wa maneno haya anaambiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa kidini anaendelea kusema, na mnukuu tena, tunaona watu wanajua hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo nitafanya hiki, mimi nimeamua nchi hii ni yako. Kiongozi wa dini huyo, mimi nimeamua. Rais anaulizwa nchi hiyo ni yako, ni nchi yetu hii. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais anaulizwa na kiongozi huyo wa kidini kwa lugha kali kabisa, nchi hii ni yako. Baada ya kauli ya kiongozi huyo, akajitokeza pia kiongozi mwingine. Maana kiongozi huyu yeye kauli yake amewashawishi waumini wake ili waufie ule ukweli. Akatokea kiongozi mwingine wa kidini pia, naye namnukuu, sema sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti yangu ya siri sana kwenye mambo ya kichungaji. Nikawaambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa hapa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongea na Mungu. Ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ni uchochezi, watu funge. Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa dini huyo tuamini kwamba ameambiwa na Mungu mwaka 2025 Mheshimiwa Samia hatoboi. Ametuambia tena katika mkutano wake mwingine wa kidini, na mnukuu, anamnukuu mtu aliyetumwa na mama. Sasa mama amenituma lete hela sadaka ya leo. Mama anahonga viongozi wa kisiasa, anahonga viongozi wa dini, anahonga NGO, anahonga maprofesa, anahonga kila mahali, ni kuhonga tu. Anatumia vibaya pesa za wananchi, hizo ni kodi za watu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari, lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka midomoni mwa baadhi ya viongozi wa dini. Lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka mwa baadhi ya vinywa vya viongozi wa dini. Tanzania wenzangu, tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Kinachoshangaza sasa ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa. Ndio kinashangaza hicho. Ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na viongozi wa dini wanaoheshimika sana na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa, wala hazizungumzi na wale wenzao kama nyie ni watu wa dini, hayo mnayoyasema yaangalieni, yanabeba busara za dini. Hawasemei. Narudia tena ili tuelewe vizuri kipi tunakikanya leo, Na Watanzania wasikiige ni kitu kibaya, ingawa kinatoka midomoni mwa watu wanaonasibishwa kama ni viongozi wa dini. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Alafu kwa jicho la kawaida na kwa heshima za Watanzania, kiongozi mwenyewe ni mama, kiongozi mwenyewe ni mtu mzima mwenye familia yake, alafu atokea mtu mwenye nasabu ya kidini anamdhalilisha yule kiongozi, ni jambo lisilokubalika. Kinachoshangaza ni mashambulizi haya kuleta hisia za mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na baadhi ya viongozi wa dini wanaoheshimika na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa. Huo ni mshangao. Ni vyema Watanzania tunapouelekea uchaguzi mkuu mwakani tuwe na tahadhari na viongozi wa dini wanaotumia nguvu ya kiimani katika kulazimisha maneno, dhana na utashi wa kisiasa kwa mgongo wa dini. Kiongozi wa dini, kama ni kweli Mungu wake amemwambia kwamba Mama Samia hatoshinda uchaguzi mkuu mwakani, asingekuwa na sababu ya msingi ya kumshambulia mwenzake kwa maneno makali, eti kwa kuwa ameona ni busara huyu mama tumpe tena miaka 5 ya kipindi chake cha pili cha uongozi. Kama Mungu ameshamwambia mama hatoboi 2025, hofu sasa ya nini? Hofu ya nini? Si akae kimya, asubiri kutimia hayo maono yake aliyoonyeshwa na Mungu wake. Kwa nini ataka yeye pekee ndiyo awe na uhuru wa kumzungumzia Mheshimiwa Rais Samia kwenye upande wa kuondoka, na mwenzie akimzungumzia Mheshimiwa Rais kwenye upande wa kubakia na kuendelea, yeye anamshambulia kwamba kapewa rushwa? Hizi kweli ndio busara na hekima za kidini? Ndugu zangu wanahabari, niliandika kitabu mimi na niliwaonyesha hiki. Niliandika kitabu. Kitabu ni moja katika miongoni mwa kumbukumbu za mzee wetu, baba yetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, kuja ukizindua kitabu hiki. Kitabu hiki Misingi 15 ya jina la kitabu Misingi 15 ya Amani. Katika ukurasa wa 34, katika ukurasa wa 34 upo msingi namba 6 ambao nimeuweka kuwa ni umakini wa viongozi wa dini. Yaani jamii yoyote ili iwe na amani, wale viongozi wa dini wawe makini. Sema na nukuu kwenye hichi kitabu, viongozi wa dini ndio wenye hatamu za jamii yoyote pindi ikivurugika, kwani wao ndio pekee ambao huzungumza kwa nguvu za kiimani. Viongozi wa dini ndio taasisi pekee ambayo wanapotamka waamini huyapa tafsiri maneno yao kuwa kama hayatoki kwa Mola wao muumba wa mbingu na nchi, basi yanatoka katika vinywa vilivyojaa hekima na busara tele. Kwa muktadha huo, viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Umakini kwa viongozi wa dini ili kuweza kudumisha amani unagawika katika maeneo makuu matatu. Eneo viongozi wa dini wajiwekee utaratibu ulio wazi unaoweza kutofautisha ni yupi kiongozi hasa na ni yupi anajifanya kuwa kiongozi wa dini. Jamii hivi sasa imevurugwa kiasi ambacho inashindwa kumtambua ni yupi kiongozi wa dini wa kweli na ni yupi kiongozi wa dini kwa madai. Yaani jamii inaachia, kila anayejiona kiongozi wa dini anaachiwa tu anakuwa kiongozi wa dini. Eneo la pili, viongozi wa dini watambue nafasi zao na waamini wao kwamba wao ndiyo chumvi ya jamii. Hivyo wanatakiwa kupitia uongozi wa dini waiunganishe jamii, kamwe wasiigawe jamii. Hata kama viongozi wa dini watakuwa na utashi katika nyoyo zao wa itikadi za vyama vya siasa, vilabu vya michezo, aina za viongozi na kadhalika, bado wanapaswa kutambua kwamba wao ndio mababa wa vyama vyote, vilabu vyote, viongozi wote na kadhalika. Lazima viongozi wa dini wasimame katikati ili waweze kuwa mababa wa wote. Na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi vyama vingine. Hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza kiimani. Suala la kiimani hapo halipo. Kuna biashara ya siasa ambayo ina kanuni zake. Yaani kiongozi wa dini akitumika jukwaani kuomba kura hawakilishi dini, anawakilisha mfumo wa kile chama na mambo ya kile chama. Hiyo ni biashara ya siasa na ina kanuni zake. Kwenye dini huku isiletwe, kwa sababu huyu kiongozi wetu wa dini anaungwa mkono na watu wa dini zote. Hawezi kuwalazimisha watu wa dini yake au wa dini nyingine waingie pale kiimani, hawezi kufanya hivyo. Viongozi wa dini wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa. Kufanya hivyo ni kuvunja amani. Kiongozi wa dini apande jukwaani, mimi jamani, na sasa hivi nina chama hiki, mwenzetu na biashara hiyo, hatusalimie. Eneo la tatu, viongozi wa dini wajitathmini katika kutoa mafunzo yaliyo sahihi katika jamii, kwani jamii nchini na hata kwingineko duniani zimejikuta zikiingia katika mtihani mzito baada ya kupokea mafunzo yasiyo sahihi kutoka katika vinywa vya baadhi ya viongozi wa dini. Mwisho wa kunukuu. Hayo maneno ya kuwakanya viongozi wa dini yamezinduliwa 2019, kitabu hiki, kwamba viongozi wa dini angalieni. Sasa lile ambayo tumelikanya linaanza kuonekana hivi sasa, la viongozi wa dini kutumika kwa wanasiasa na kupanda majukwaani, kisha wanaona kama wanawakilisha dini, kumbe wanawakilisha matakwa ya kisiasa. Na uhuru wanao, watamke wao ni biashara ya siasa kama biashara nyingine. Ndugu wanahabari, utaratibu katika dini kuwatetea viongozi wenye mamlaka wanapovunjiwa heshima, hayo ni mafunzo ya dini. Utaratibu katika dini kuwatetea viongozi wenye mamlaka wanapovunjiwa heshima, hiyo ni sehemu ya dini. Na ndio maana wakati wa mwenda zake nilipoandika hichi kitabu hichi, wakati wa mwenda zake nikiita nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wawakilishi na madiwani Oktoba 2020, maana yake kimeandika 2019 hichi kitabu. Kwenye kitabu hiki ukurasa wa 17, ukurasa wa 17 nimetoa nasaha kwamba Mheshimiwa Rais aheshimiwe inavyostahili. Mheshimiwa Rais, wakati wa rais ni Mzee Magufuli, aheshimiwe inavyostahili. Na nikaeleza kwamba wagombea wa urais wa vyama vingine wampe Rais Magufuli heshima yake anayostahili. Rais John Pombe Magufuli ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha Mapinduzi, ambaye hafanani na wenzake anaogombea nao nafasi hiyo. Hivi sasa Mheshimiwa Rais Magufuli ni mgombea wa urais na bado ni rais, kwa hafanani na wenzake. Ni mgombea urais na bado ni rais. Kwa hiyo basi huwezi kumwepusha wakati anaomba kura na kile cheo cha urais. Hivyo basi mgombea urais mwingine Akitaka kumkosoa Rais Magufuli na serikali yake atumie lugha yenye heshima, atumie lugha yenye heshima isiyomdhalilisha rais. Kiongozi yoyote wa chama chote cha siasa anapozungumza anachokiona kwamba ni mapungufu au kasoro za serikali ya Rais Magufuli, atumie busara, atumie hekima na lugha ya kistaarabu, kwa sababu huyu anayemsema ni rais. Ieleweke kwamba rais ni cheo cha juu katika nchi yetu, na sisi wenyewe ndio wanaotakiwa kukiheshimu na kukienzi cheo hicho. Pia ieleweke tena kwamba rais ni rais wa Watanzania wote bila ya kujali itikadi za vyama vyao. Hivyo anaposhambuliwa kwa lugha zisizo, pia ieleweke tena kwamba rais ni rais wa Tanzania wote bila ya kujali vyao. Hivyo anaposhambuliwa kwa lugha zisizo na staha wala heshima, ni Watanzania wote wanakwazwa. Ili Watanzania wasikwazwe na wasikwazike, inapaswa wagombea wa urais wote wa vyama vyote wachague maneno ya hekima katika kumsema na kumkosoa Rais Magufuli ili wasiikwaze jamii kubwa ya Watanzania. Haifai kumshambulia rais kwa lugha zenye kukera, zilizokosa adabu, zilizokosa heshima, hata kama malengo ni kuomba kura. Lakini kura hazipatikani kwa kumkosea mtu adabu mkuu wa nchi. Hicho kitabu tumekiandika aliyeko madarakani Rais Magufuli. Kwa hiyo utaratibu wa viongozi wa dini kuirudisha jamii inapomkosea nidhamu kiongozi wa nchi ni utaratibu endelevu wa kidini, hatuanzi na rais huyu, ili isijengeke picha kwamba kwa rais huyu sasa ndio maana yake shekhe anaweza akasema. Tulishasema na kwenye kitabu hiki hapa hiki ambacho Mzee Mwinyi kakizindua 2019, kuna mlango mzima uitwa kuheshimu na kutii mamlaka. Lazima hiyo ni dini. Kwa hawezi akaachwa watu wanamkosea nidhamu rais, tena rais mwenyewe mwanamke mwenye hadhi anayefanana na mama yako mzazi, kisha ukamwaga maneno ambayo hayastahili kufanywa hivyo na mtu mwenye busara na hekima. Yangu ya kwanza, viongozi wa dini tuchuje maneno ya kumsema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani yeye ndiyo kiongozi mkuu wa nchi na ndiye mchaguliwa na Mungu aliyetaka atuongoze. Hivyo tumpende, tumheshimu, tambue utawala na uongozi wake, ili na yeye atuone ni kweli sisi ni viongozi wa dini na si harakati tuliojivika nguo za dini. Maana utaalamu wa kujua kwamba hapa sio ni viongozi wa dini, hapa naona harakati fulani hivi ambao wanagombea siasa ila wamevaa majoho. Ili sisi asituone hivyo, na sisi tumtambue yeye kwanza. Na dini inafundisha kumheshimu kiongozi wa dini. Na saha pili, viongozi wa dini kamwe tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani, kwani mchakato wa uvunjifu wa amani ukianzia kwa raia au wanasiasa, ni sisi viongozi wa dini ndio wa kusuluhisha. Pindi mchakato huo ukianzia kwetu, nani atatusuluhisha? Maana hawa wanasiasa hawa kati ya chama tawala na chama pinzani wakikwaruzana, sisi tunaingia kati, tunaongea na pande zote mbili, tunaongea nazo. Hawataki kusema akishafanikiwa tu, ila wakiwa na shida, viongozi wa dini mnaishia kufuturu tu. Wakishasaidiwa na viongozi wa dini, wakishafanikiwa, hawataji wale viongozi wa dini kwamba wasaidia kiasi gani. Sasa leo kama kuna baadhi ya viongozi wa dini wenzetu wanaamua kuwa katika vurugu vurugu la aina hii, sasa viongozi wa dini watengenezwe na nani kama wao ndio wanaokaa kati ya vyama pinzani na chama tawala, alafu wao wenyewe wamekuwa ni tatizo, atakayewasuluhisha nani? Nasaha ya tatu, viongozi wa dini kamwe tusisite kumnyooshea kidole na kumkemea kiongozi mwenzetu yeyote pale anapopotoka, kwani tunapokaa kimya tutadharauliwa sote kwamba hatuna hekima wala busara, na hapo tutakuwa tumeyavunjia heshima maandiko, sababu tunayo maandiko sisi ya kutaka tuwe na hekima na tuwe na busara, na tunayo maandiko pia ya kuongea na watawala na wafalme. Sasa mwenzetu mmoja akipotoka tumkemee. Nasaha ya nne, Viongozi wa dini tuhimizane kwanza kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi bila ya kujali jinsia yake, bila ya kujali jinsia yake, kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mama. Tusijali hilo. Muda kwa ni mamlaka ile sulta yenyewe, ile mamlaka sulta haina jinsia, ila ule sultan na sultana ndio wenye jinsia. Kwa hiyo tuwe makini sana kwamba sisi tuhimizane kumheshimu kiongozi mkuu bila kujali aina yake ya jinsia, wala tusiangalie dini yake, tusiangalie kabila lake, tusiangalie anakotoka. Yote hayo yasitukwaze kumheshimu na kuulinda utu wake. Utu wa mtu lazima ulindwe. Viongozi wa dini tukiamua kuwa wapiga debe wa vyama vya siasa, tuwe wawazi, weupe, tusifanye hadaa kwa Watanzania kwa kutumia dini kwa maslahi ya kisiasa. Yaani mtu ameamua kuwa mshabiki wa chama fulani, alafu akisimama eti anawakilisha dini. Wewe hapo unawakilisha maslahi ya chama fulani, na hilo jambo si baya, endelea nalo, lakini sasa usitumie dini tu. Lakini simama, chukua posho yako, masha Allah, weka mambo yako sawa, ndio dunia hiyo. Viongozi wa dini, na saa ya sita hiyo, viongozi wa dini tuwe na wa mwanzo tena mstari wa mbele kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tusikubali jinsia yake, imani yake ya kidini, pamoja na upande wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakotoka kuvifanya kuwa mwanya na sababu za kumdharau, kumkejeli, kumvunjia heshima na utu wake. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Kwamba kwa sababu atoka upande fulani huyu tumshambulie, kwa sababu jinsia fulani huyu tumshambulie, lakini akikaa ambaye hatoki upande fulani tunamheshimu, aikawa jinsia fulani tunamheshimu. Tusifanye hivyo, dini haifundishi hivyo. Na saa ya saba, viongozi wa dini tutoe neno la pamoja. Viongozi wa dini tutoe neno la pamoja kumkemea kwa sauti kali kiongozi wa dini anayemzodoa Mheshimiwa Rais na kuwataka waamini wake eti waufie ukweli huo. Tusitumie majukwaa ya nyumba za ibada na taasisi za kidini kutangaza yale ya utashi wetu na kuuaminisha umma kwamba ni kauli na misimamo ya taasisi za kidini. Tusifanye hivyo. Maana yule kiongozi wa dini akizungumza pale kama vile yaonekana dini nzima imesema, kumbe kasema yeye bwana kwa utashi wake wa chama bwana. Alafu anachukua maneno yake atakuyavisha kwenye dini, atakuyavisha kwenye taasisi ya dini. Ema tumkemee kwamba wacha, wataka vaa uniform, panda juu ya jukwaa, chukua posho, wala hamna ugomvi. Mwisho, nasaha ya nane, pia tumkemee kwa sauti moja yule kiongozi wa dini aliyedai kuwa amezungumza na Mungu. Yule kiongozi aliyedai kwamba amezungumza na Mungu kwamba Mama Samia mwaka 2025 hatoboi, amekataliwa na Mungu, tumkemee na tumwambie kwamba asimjazie Mungu maandiko mapya. Yaani asimtengenezee Mungu kitabu kingine. Tumwambie wewe, usimtengenezee Mungu kitabu kingine. Wewe nyamaza, zungumza wewe, usiseme habari ya Mungu hapa. Tumkemee. Tumkemee asimjazie Mungu maandiko mapya. Na kama ni kweli anamwamini huyo Mungu aliyezungumza naye, angetu akaisubiri 2025. Lakini yeye huyo huyo hatulii na anashiriki maandamano kadhaa ya kisiasa ya baadhi ya vyama vya kisiasa dhidi ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa aina hii kama hatukuwakemea mapema, watalitia taifa katika laana ya kumsingizia Mungu. Yaani mtu anamsingizia Mungu, sisi tunamnyamazia. Kama tumwambie bwana, yeye wataka mawazo yako zungumza, lakini usimsingizie Mungu. Hii kawaida ya kumsingizia Mungu si nzuri, alitalaana hii.